Nyinyi mnajua ile mambo yanaendelea Kenya, si ndio? Mimi mwenyewe ndio nilikuja hapa nikamuomba kwa heshima munisaidie tuchague William Ruto. Nataka kusema pole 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 watu ya Kiserian. Huyu jamaa tulimchagua akageuka akakuwa muongo. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nataka niseme watu wa Kiserian, kama kijana wenu munisamehe. Yule jamaa pia alidanganya mimi. Alikuja na Biblia anasema mwathani agoocwe, tukafikiria ni Mkristo, kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya kondoo. Alitudanganya, hakutudanganya? Sasa Kenya imejaa uongo. Alikuwa ametuambia ataweka sisi pesa kwa mfuko, akarudi ile kidogo tulikuwa naye akatoa. Alitoa hakutoa? Alitoa hakutoa? Kwa hivyo sisi tumeamua tunaunda chama yetu ya siasa, na hiyo chama watu ya Kajiado ndio mtaongoza hiyo chama. Na chama yetu mpya tutatangaza mwezi wa 5, na national chairman wa chama chetu mpya atatoka hapa Kajiado. Na hiyo chama tutasimamisha kutoka rais, governor, senator, mbunge, women rep mpaka MCA. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Nataka niambie watu ya Kiserian, hii kaunti ya Kajiado na hapa Kiserian ni ya kila Mkenya. Iko kila jamii katika hii Kajiado. Naomba nyinyi muishi kwa amani kama ndugu na dada, mupendane, mufanye biashara pamoja, muoane, muzae watoto. Kila mtu hapa ajue hapa ni kwake. Tumekubaliana? Tumekubaliana?
Wale walisema ati tunaenda bottom up, si ndio? Lakini rais alienda bottom, akaenda bottom, akaenda bottom, akafikia shetani akakuja na yeye. Ndio maana Kenya iko hivyo, na ndio maana raundi hii tunamwambia Wakenya wameamua, si ndio? Neguo, nashikilia Riggy G, namshikilia na maombi, na tunataka kuambia kitu ikafanyikia Riggy G, yule mtu tutauliza ni huyo Kasongo mwenyewe, ni huyo Kasongo mwenyewe, sababu amekuwa akitumana mahali Riggy G anaenda anatumana, lakini tumesema sisi hatuwaogopi.
Mimi kama seneta wa Kajiado County ninasema sitatishwa na sitaonyeshwa njia ingine isipokuwa njia ya haki, njia ya kusimama na haki, njia ya kusimama na watu wa ukweli, njia ya kusimama na truthful man, mtu ambaye anasema ukweli. Uongo katika nchi yetu ya Kenya haitatupeleka mahali. Kudanganya wananchi kwamba kuna barabara, kudanganya wananchi kwamba kuna hospitali ya SHA, kwamba kudanganya wananchi kwamba kuna mijengo, hakuna chochote. Taxes mingi. Sisi hatutawezana na hiyo maneno. Tunasema ya kwamba tutasimama na haki. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndio kiongozi wetu, tutasimama na yeye mchana peupe.